إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wapenda waumini, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala na tujipambe kwa sifa ya taqwa. Mtu huwa na taqwa kwa kufuata maamrisho ya Allah na kwa kuepukana na makatazo yake na kwa kumshukuru kwa neema zake. Atakayekuwa na taqwa ameahidiwa mafanikio hapa duniani na pia kesho akhira. Ayuha almu'minun, khutba yetu ya leo tutaangazia wasia aliyopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kawaida tumezoea kupata wasia kutoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini khutba hii ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye anayepewa wasia, na anayempatia wasia si mwingine ni Aminu Sama, Ruhul Amin, Jibril alayhi salam. Naam, Jibril alayhi salam kila alipopata fursa kukaa kuzungumza na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akimpatia baadhi ya mambo na mwelekeo awe ni mwenye kuyatekeleza ili apate kufanikiwa. Ayuha alahibba, hadith iliyopokewa katika Al-Hakim fi al-Mustadrak wa sahahahu al-Albani, hadith ya Sahl ibn Sa'd radiyallahu anhu qala jaa Jibril alayhi salam ila Rasulillah sallallahu alayhi wasallam faqala ya Muhammad ish ma shi'ta fa innaka mayyit wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariquhu wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bih wa'lam anna sharafa almu'min qiyamuhu bil-layl wa 'izzuhu istighna'uhu 'anil nas. Jumla tano, wasia tano aliyepewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na Jibril alayhi salam. Wasia kwanza ambaye ya Muhammad, e Muhammad, ish ma shi'ta, ishi namna utakavyoishi, fa innaka mayyit, mwisho wako utakuja kufa. Wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariquhu, mpendo utakayempenda ujue, lakini mwisho utakuja uachane naye. Wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bih, fanya utakayoyafanya na utekeleze utakayoyatekeleza, lakini mwisho wako utalipwa kulingana na vitendo vyako. Wa'lam, jua ya kwamba anna sharafa almu'min qiyamuhu billayl, heshima na utukufu ya Muislamu au mu'min hutokana na yeye kusimamisha swala usiku wakati watu wamelala. Wa izzuhu wa istighna'uhu 'anil nas, na pia heshima yake na utukufu wake hupatikana pindi anapokuwa haulizi watu kitu wala hamuombi mwanadamu kitu chochote. Maashara almuslimin, tukiingia katika jumla ya kwanza, ish ma shi'ta ay mahma tala umruk fi hadhihi alhaya fa inna almauta nihayatu kulli hayyin wa masiruh. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akumbushwa na Jibril, amwambia namna utakavyoishi katika hii dunia, mwisho wako ni kwamba utakufa, hata upate kuishi miaka mingapi. Ayuha alahibba, mshairi mmoja asema Almautu babun wa kullu nasin dakhiluhu falaita shi'ri ba'da almauti maddaru. Asema mshairi ya kwamba mauti ni mlango, lazima kila mmoja apite katika mlango huo, lakini swali zito ni kwamba baada hiyo mlango utakutana na nini? Je, ni khairi ama ni shari? Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake katika Qur'ani kumkumbusha kwamba atakufa. Innaka mayitun wa innahum mayitun thumma innakum yawma alqiyamati 'inda rabbikum takhtasimun. Allah mwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, innaka mayit, kwa hakika wewe mauti itakupata, wa innahum mayitun, na hao ambao wanaokupinga na kukukataa kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na wao pia watakufa, hakuna atakayebakia. Thumma innakum yawma alqiyamati 'inda rabbikum takhtasimun, kisha nyinyi nyote mutaletwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha mutakuwa ni kila mmoja ni mwenye kuleta hoja yake na Allah atahukumu baina yenu. Ayuha alahibba, hukumu hii si kwa mtume peke yake, bali ni kwa kila nafsi iliyoko katika ardhi hii. Asema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatud dunya illa mata'ul ghurur. Asema jalla fi ula, kullu nafsin, kwa hakika kila nafsi, dha'iqatul mauti, itaonja mauti, na baada mauti, innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyamah, na siku ya kiyama mutalipwa kulingana na vitendo vyenu. Na ni nani atakayekuwa amefaulu? Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz, yule ambaye siku ya kiyama atakayekuwa mbali na moto wa jahannam akaingizwa katika janna, basi huyo ndo amefanikiwa. Ama hii dunia mnayoishi ni maisha ya uongo yanayopita njia. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Ayuha alahibba, kama ilivyopokea katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, Nabillahi Musa alayhi salam, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ursila malak al-maut ila Musa alayhi salam falamma ja'ahu sakkahu faraja'a ila rabbih faqala arsaltani ila 'abdin la yuriduna al-maut faradda Allahu ilayhi 'aynahu wa qala irji' ilayhi wa qul lahu yada' yadahu ala matni thawrin falahu bikulli ma ghattat yadahu bikulli sha'ratin sana. Qala Musa alayhi salam ay ya Rabb thumma madha? Qala thumma al-maut. Qala Musa alayhi salam fal'an fal'an. Fasa'ala Allahu an yudnihi min al-ard al-muqaddasa ramyatan bihajar. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam falau kuntu thamma la'araytukum qabrahu ila janib at-tariq 'inda al-kathib al-ahmar. Ayuha al-ahibba, kila mmoja ataonja mauti, hata upate kuishi miaka mingapi. Hadithi iliyopokea katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, Abi Hurairah radhiyallahu anhu atusimulia sema ya kwamba Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliwaeleza pindi wakati wa Nabillahi Musa mauti ilipomfikia, akaja malakal maut kwa Nabillahi Musa kumwambia ya kwamba wakati wake umeisha duniani na imefika wakati wa kwenda akhira. Nabillahi Musa alayhi salam kwa hasira akarusha ngumi na kumpiga ngumi malakal maut mpaka jicho lake likaanguka. Malakal maut akarudi kwa Mwenyezi Mungu akasema, ya Rab, umenituma nikachukue roho ya mtu ambaye hataki kufa wala hayuko tayari kufa. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia malakal maut afikishe ujumbe kwa Musa alayhi salam, amwambie Nabillahi Musa, wataka kuishi muda mrefu hapa duniani, nimekupa ofa, nimekupa khiari, nenda ukatafute ng'ombe ama mahali alipokuwa ng'ombe, kisha uchukue mkono wako uweke katika ngozi yake, idadi ya nyele utakayogusa ndiyo miaka utakayopata. Ikiwa utagusa nyele idadi ya 5,000 utaishi miaka 5,000. Basi Nabillahi Musa alipopewa ofa hiyo akawa ni mwenye kuuliza tena, thumma madha, nini baada hapo, nitaendelea kuishi? Allah akamwambia thumma almaut, mwisho utakufa.
Basi Nabillahi Musa akasema, ya nini kubakia duniani, wacha niende peponi. Faqala al'ana al'ana, basi chukua roho yangu hivi sasa. Lakini akawa na ombi moja, Nabillahi Musa alayhi salam, akaomba azikwe katika sehemu iliyokuwa karibu na Baitul Maqdis katika Ardhul Mubarak. Ayuha alahibba, hata ukiishi miaka mingapi mauti itakupata. Wasia wa pili, wasia wa pili, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aambiwa katika hadith, wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariqu, mpende utakayempenda, lakini ujue ya kwamba kaburini utakuwa peke yako, sawaan iwe ni mwanadamu au ni cheo au ni mali au ni katika mambo neema za kidunia. Kwa hakika ni uhakika ni kwamba ikifika wakati wako utaingia kaburini peke yako. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ambiwa na Jibril, wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariquh, ay ahbib man shi'ta min zawjatin au auladin wa malin wa mansibin wa jahin wa ghayriha min mata'i alhayati ad-dunya fa innaka amma qaribun satufariquha. Penda utakayempenda, sawaan awe ni mke, awe ni mtoto, iwe ni mali, iwe ni cheo, iwe ni heshima ambayo unayopata katika jamii, awe ni rafiki, ujue ya kwamba ni muda mchache imebakia, mutaachana unaowapenda ama utawachana na kile unachokipenda, utaenda peke yako. Na naam, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam naye akatufundisha kama ilivyokuja katika hadithi sahihi al-Bukhari na sahihi Muslim min hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala yatba'u al-mayyit thalatha fayarji'u ithnani wa yabqa ma'ahu wahid yatba'uhu ahluhu wa maluhu wa 'amaluhu fayarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa 'amaluhu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema maiti anapokuwa ni mwenye kuondoka duniani anakuwa ni mwenye kufuatwa na mambo matatu: familia yake na mali yake na amali yake. Fayarji'u ahluhu wa maluhu, wakishamzika na kummiminia mchanga na kumwombea dua, mali inarudi, kadhalika familia inarudi. Kinachobakia hapo ni amali. Ayuha alahibba, ni vizuri mu'min ajue ya kwamba hakuna kitu kitakachomfaa zaidi ya amali yake. Ndipo Rasul sallallahu alayhi wasallam ametueleza mu'min anapokuwa ndani ya kaburi hupata mgeni, na kila mtu hupata mgeni ndani ya kaburi. Usione kwamba kaburini utakuwa peke yako. Akuja mtu kwa sura nzuri, mwenye harufu nzuri, mwenye maneno mazuri, kisha yule mja huuliza, wewe ni nani? Uso wako ni wa bishara, wa kuvutia, maneno yako mazuri, harufu nzuri, wewe ni nani? Yule amwambia, mimi ni amali yako, mimi ndo sadaka uliotoa, mimi ndo swala ulioswali, mimi ndo funga uliofunga, mimi ndo khairu uliofanya. Na hapa kaburini haubaki peke yako, niko na wewe. Ama akiwa ni mja mwovu, huja ndani ya kaburi mja ambaye yuatisha, ambaye yuaudhi, audhi kwa maneno na yuaudhi kwa harufu na yuaudhi kwa mandhari ukimwangalia. Kisha yule humlaani akasema, wewe ni nani? Umetoka wapi? Umekuja kutafuta nini hapa kwangu? Amwambia, hunijui? Mimi ndo amali yako, mimi ndo swala ulioacha, mimi ndo zinaa uliokuwa ukifanya, mimi ndo niko na wewe mpaka kiyama kisimame. Kisha humudhi kwa maneno na humchoma kwa maneno, na kila anapokaa ndani ya kaburi hana raha kwa sababu ya jirani mwovu aliyekuwa naye pale ndani ya kaburi. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuambia amali ndio itakuwa na wewe ndani ya kaburi. Maashara almuslimin, wasia watatu Allah, wasia watatu kutoka Jibril alayhi salam, wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bih, ishi utakavyoishi, fanya utakayofanya, lakini ujue ya kwamba mwisho wako ni, na malipo utakayopata ni kulingana na yale uliyoyatenda. Allah jalla fi ula abainisha katika kitabu ya kwamba Yale unayoyatenda utayaona, hata yawe ni kidogo kiasi gani. Qala jalla fi ula, faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Yaqulu jalla fi ula, ukifanya hata khairi ndogo kiasi gani utakuja uione, na ukifanya shari ndogo kiasi gani utakuja uione. Ayuha alahibba, Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa waja wema kwa mema waliofanya, na atawalipa waja waovu kulingana na maovu waliofanya. Mwenyezi Mungu asema, laysa biamaniyikum wala amani ahli alkitab man ya'mal su'an yujza bihi wala yajid lahu min duni llahi waliyan wala nasira. Allah asema mwenye kufanya maovu afanye ikiwa ataka kufanya, lakini ajue ya kwamba yale anayoyafanya katika maovu ndipo malipo atakayoyapata mbele ya Mwenyezi Mungu, na hakuna ambaye atakayemtetea mbele ya Mwenyezi Mungu. Ama mwenye kufanya mema, Mwenyezi Mungu asema, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhiyannahu hayatan tayyiba walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Allah jalla fi ula asema, yeyote mwenye kufanya mema, awe ni mwanamme awe ni mwanamke, lakini sharti awe ni mu'min, Allah amemwahidi mazuri mawili. Ya kwanza Mwenyezi Mungu asema falanuhiyannahu hayatan tayyiba, hapa duniani Mwenyezi Mungu atampatia maisha matamu, maisha mazuri. Wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu watalipwa kulingana na vitendo vao. Ayuha alahibba, ikifika siku ya malipo, kila mmoja atakana ajiandae kwa siku kama hii. Kando na kujiandaa, atakana aogope kwa yale ambayo aliyoyafanya. Kama ni maovu, je, Mwenyezi Mungu amenisamehe? Kama ni mema, je, Mwenyezi Mungu amekubali? Siku hiyo lazima tuiogope, lazima tuogope siku ya maziko, siku ya malipo. Qala jalla fi ula, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Allah sema, waja wa Allah, ogopeni siku hiyo, ogopeni siku ya malipo, ogopeni siku mtakaporudi kwa Mwenyezi Mungu, siku ambayo mutalipwa kulingana na vitendo vyenu na hakuna mtu atakayedhulumiwa. Na naam, hakuna jambo ambalo linamshtua mu'min na hakuna jambo ambalo linamtia hofu kama mu'min kukumbuka ya kwamba kuna siku atasimama mbele ya Mwenyezi Mungu na kuna siku ataulizwa yale aliyoyafanya. Na hakuna furaha humpatia mu'min kama kujua ya kwamba hii khairi ninayoyafanya Mwenyezi Mungu atanilipa, na kuwa na subra. Kuja wakati wa baridi kuja kuswali alfajiri ni nzito kwa nafsi, lakini Allah atanilipa. Nimefunga, Allah atanilipa. Lisaimi farhatan, farhatun inda fitri wa farhatun inda liqai rabbih. Anayefunga atakuwa ni mwenye kufurahi siku ya Kiyama. Allah jalla fi ula atamfurahisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia ni mwenye kufurahi siku hiyo. Lakini ikiwa umefanya maovu, ikiwa umefanya mazito, basi ujue ya kwamba siku hiyo itakuwa ni siku nzito. Qala jalla fi ula, dhalika yawmun asir ala alkafirina ghairu yasir, siku nzito hiyo, na kwa wale ambao siku isiyokuwa wepesi, na itakuwa ni nzito zaidi kwa wale ambao waliomkufuru Mwenyezi Mungu. Ayuha alahibba, wasia wa nne asema Jibril alayhi salam kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa'lam anna sharafa almu'min qiyamu al-layl. Ayuha alahibba, fi hadhihi alwasiya fihi isharatun ila ta'widh almu'min amma yafutuhu min sharafi ad-dunya almanhiyu 'an al-hirsi alayhi fayartafi'u dhikruhu wa yashrafu qadruhu biqiyam al-layl. Ayuha alahibba, sharaf ni heshima, ni watu kukuheshimu. Watu huheshimiana kwa zile neema ambazo Mwenyezi Mungu alimpatia. Mtu humheshimu mwenzake imma kwa sababu ya cheo au kwa sababu ya mali au kwa sababu ya nguvu au kwa sababu ya nasabu yake. Kwa hizi misingi yote Watu huheshimiana hapa duniani, lakini njia kubwa ya kupata watu kukuheshimu ni wewe kuacha usingizi wako na kuswali usiku, ukawa ni mwenye kuswali wakati wa giza. Waweza kuwa hauna mali, waweza kuwa hauna cheo kama wenzako, waweza kuwa hauna neema kama wengine, lakini hakuna mtu yaheshimiwa kama wewe. Kwa nini? Kwa sababu ya kuswali swala za usiku. Ayuha alahibba, mwenye kusimama katika swala za usiku, katika khairi anayopata ni kupata kutukuzwa. Kando na hayo, kuna khairi nyingi mtu hupata anaposwali swala za usiku, kama ilivyopokea katika hadithi alladhi akhrajahu Tirmidhi min hadithi Abi Umama radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala alaykum biqiyami al-layl, alaykum biqiyami al-layl fa innahu da'bu as-salihin qablakum wa qurbatun ila rabbikum wa mukaffiratun lis-sayyi'at wa manhatun 'anil ithm wa fi riwaya wa matradatun 'anil da'i fil jasad. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam atuhusia sisi waumini, sisi wafuasi wake, atuambia alaikum biqiyamil layl, tengeni wakati usiku muswali swala za usiku. Alaikum biqiyamil layl fa innahu da'bu salihin qablakum. Katika sifa za waja wema katika umma waliotangulia ni kwamba walikuwa wakiswali swala za usiku kando na faradhi. Wa qurbatun ila rabbikum, na unaposwali swala za usiku kando na kupata heshima, Mwenyezi Mungu hukuleta karibu na yeye. Wa mukaffiratun lisayiat, kando na kupata heshima inakuwa sababu ya wewe kufutiwa madhambi zako. Wa manhatun anil ithm, kando na kupata heshima hapa duniani inakuwa sababu ya wewe kuacha kufanya madhambi. Je, kuna amal mbaya umeshindwa kuacha? Je, kuna dhambi umeona kwamba hii nimeshindwa kuacha? Amka usiku uswali. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema wa manhatun anil ithm, itakuzuia ushindwe kufanya madhambi. Katika riwaya nyingine Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akaongeza akasema wa matradatun anid da'i fil jasad, inakuwa sababu ya maradhi kuondoshwa katika mwili wako. Umeambiwa una maradhi, umeambiwa una kansa, amka usiku, itakuwa sababu ya maradhi Mwenyezi Mungu kuondosha katika mwili wako. Ayuha alahibba, wasia watano, wa izzuhu istighna'uhu 'anil nas. Katika sababu nyingine ya watu kukuheshimu na kukutukuza kando na kuswali usiku, na itakuwa sababu ya watu kukupenda, ni kwamba uwe mbali na vya watu, usiulize watu kitu. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba izza iko katika mikono yake. Kwa hivyo unapotaka jambo muulize yeye. Ama mwanadamu unapomuuliza inakuwa sababu ya yeye kutokuheshimu. Mshairi asema la tasalanna bani adama hajatan wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu wa bani adama hina yusalu yaghdhabu. Asema mshairi, la tasalanna bani adama hajatan, usimuulize mwanadamu haja yote uliyokuwa nayo. Wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu, muulize yule ambaye mlango wake haufungwi, iko wazi kila wakati. Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu, na Mwenyezi Mungu atakukasirikia ukiacha kumuuliza na kumuomba. Wa bani adama hina yusalu yaghdhabu, na mwanadamu ukimuomba ndipo atakukasirikia kuchukie. Ayuha alahibba, mu'min ajua ya kwamba izza iko katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala asema walillahi alizzatu walirasulihi walilmu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala asema man kana yuridu alizzata falillahi alizzatu jami'a. Allah subhanahu wa ta'ala awaonya watu ambao wanaotafuta utukufu kutoka watu wengine, hasatan almunafiqin. Mwenyezi Mungu asema bashiri almunafiqin bianna lahum adhaban alima alladhina yattakhidhuna alkafirina awliya'a min duni almu'minin ayabtaghuna indahum al'izza ayabtaghuna indahum al'izza fa inna al'izzata lillahi jami'a. Baadhi ya watu ambao waliokuwa na udhaifu katika imani yao hutafuta utukufu na hutaka utukufu kutoka maadui wa Mwenyezi Mungu, lakini hawafahamu ya kwamba mwenye kutaka heshima na utukufu na nguvu ni yule ambaye amesimama pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha alahibba, Unapokuwa ni mwenye kujitegemea, humuombi mwanadamu, ukajitosheleza na kile ulichokuwa nacho, basi Rasul sallallahu alayhi wasallam akupa bishara, asema waman yastaghni yughnihi llah, waman yastaghni yughnihi llah, yule ambaye ana chache akasema simwendei huyu wala simwendei yule, hiki niko nacho, hichi kidogo niko nacho ndo nitakitumia. Mwenyezi Mungu humbarikia akaweza kutimiza haja yake, wala atakuwa si mwenye kuhitaji mwanadamu, na itakuwa sababu ya watu kumheshimu na itakuwa sababu ya watu kumpenda. Maashara almuslimin, wasia hizi tano ndio wasia aliyepewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na Jibril alayhi salam. Na wasia hii si kwake Mtume Muhammad peke yake salawatu rabbi wasalamu alayhi, ni wasia kwa umma wake pia. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aambiwa na Jibril, ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyit, wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariquh, wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bih, wa'lam anna sharafa al-mu'min qiyamuhu bil-layl wa 'izzuhu istighna'u 'anil nas. Ya ewe Muhammad, ishi utakavyoishi, lakini ujue kwamba mwisho utakuwa ni mwenye kufa. Mpendo utakayempenda, lakini ujue mwisho utakuja muachane. Tendo utakayoyatenda, lakini ujue malipo ni kulingana na matendo utakayoyafanya. Jua ya kwamba heshima yako na utukufu wako kutokana na mu'min, heshima ya mu'min kutokamana na yeye kuswali swala za usiku na pia kukaa mbali na watu, asiwe ni mwenye kuuliza watu kitu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. All praise is due to Allah subhanahu wa ta'ala, and we send blessings and salutation upon his messenger Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi. My beloved brothers and sisters, our Friday sermon today was based on five advices that Rasul sallallahu alayhi wasallam was given by Jibril alayhi salam to him. It was narrated by Al-Hakim in his Mustadrak, and it's an authenticated hadith by Imam Al-Albani, that Sahl ibn Sa'd al-Sa'idi radiyallahu anhu said, جاء جبريل عليه السلام إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jibril alayhi salam came to the Prophet sallallahu alayhi wasallam, فقال, and he said, Ya Muhammad, O Muhammad, عش ما شئت فإنك ميت. Live however you wish to live, for verily you will die. وأحبب من شئت فإنك مفارقه. Love whoever you wish or whoever you like, for verily you are going to part ways. وَاعْمَلْ مَا شِئْتَ فَإِنَّكَ مَجْزِيٌّ بِهِ. Do what you wish, for indeed you are going to meet your deeds. وَاعْلَمْ أَنَّ شَرَفَ الْمُؤْمِنِ قِيَامُهُ بِاللَّيْلِ. And know that the honor of a believer is in the prayers that he prays at night. وَاعْلَمْ أَنَّ شَرَفَ الْمُؤْمِنِ قِيَامُهُ بِاللَّيْلِ وَعِزُّهُ اسْتِغْنَاهُ عَنِ النَّاسِ. And the esteem and pride of a believer stems from refraining from asking people anything. Ibadallah, this is the advice that Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam was given by Jibreel, but it's also an advice that is directed towards his ummah. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to make us amongst those who follow the advice. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ به بنفسه وثنى بملائكته القدس وثلث بكم عباد الله حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وأبي السبطين علي بن أبي طالب اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس الكرب عن المكروبين، واقض الدين عن المدينين، وفك أسر المأسورين، وارحم موتى المسلمين، واشف جميع مرضى المسلمين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان، في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم اصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم اصلح أحوال إخواننا في السودان وفي الصومال وفي الحبش وفي اليمن وفي الأفغان وفي سوريا وفي لبنان وفي فلسطين وفي العراق وفي كشمير وفي روهينجا وفي كل مكان. اللهم كن لإخواننا عونا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم عليك بأعداء الدين فإنهم لا يعجزونك. اللهم شتت شملهم، مزق جمعهم، واحصهم عددا، واقتلهم بددا، ولا تغادر منهم أحدا. اللهم عليك باليهود ومن عاونهم. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية، واجعل لمن خلفهم عبرة وآية. اللهم يا منزل الكتاب، يا مجري السحاب، يا سريع الحساب، يا هازم الأحزاب، اهزمهم وزلزلهم يا قوي يا عزيز. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أدم أمن والاستقرار في كينيا. رب اجعل كينيا بلدا آمنا، رب اجعل كينيا بلدا آمنا، رب اجعل كينيا بلدا آمنا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.